Yes, I'm King Genius, mfalme wa dawa. Mimi ndiye bingwa kabisa wa dawa. Leo nakufundisha kuhusu mapenzi. Leo nakufundisha kuhusu kupenda. Una danga lako, una mpenzi wako, una buzi lako, lakini pia una mwanamke ambaye unamhitaji. Ni kitu simple sana. Hichi kitu nakufundisha kiota cha ndege, waonyesha. Kiota cha ndege ni dawa moja nzuri sana. Kinachotakiwa kiota kile cha pori, sio hivi viota. Kiota cha pori nikimaanisha kiko kama hivi, ndege huyu. Hichi ni kiota ambacho kina nguvu sana, na ndio maana unakuta hata sehemu za asili huwa wanakiuza. Sasa utapopata kiota hichi, nisikilize kwa makini, utachukua na maua rozi. Wale wasiojua maua rozi, njoo niwaonyeshe. Maua rozi ni haya hapa. Haya maua ukiyakuta viongozi wameshapamba, yanakuwa yana kazi. Kwa hiyo wewe unachotakiwa utayachukua tu, na pia uzuri yanauzwa. Haya ni maua rozi makavu. Utachukua na kile kiota, vichome au viunguze kwa sufuria au chungu, upate usembe kwa namba 0670191919. Unapopata ule usembe, tafuta karatasi nyeupe, andika lile jina la muhusika kwa kutumia zafalani au makapeni. Lakini utapoandika jina, kama unalijua la mama yake weka, lakini anyway huna hata hilo jina na hujui, lakini una picha yake. Chukua ule usembe na ile picha au lile jina, vifunge kwa pamoja. Ukishavifunga kwa pamoja, tafuta mti ambao ni mrefu, nenda na udi wako. Ukitumia udi mzuri wanaitwa udi wa sunflower, ni mzuri sana ule udi, utanuia, utafusha, utafusha, kamtundike juu. E bana, yeah. Kwa namba 0670191919. Mimi nataka uje unishukuru. Yaani katika mapenzi usihangaike, ni simple, lakini pia unaweza ukamlipua hata kwenye jiko. Unamlipuaje? Kwa kutumia chumvi ya mawe, sukari na mdarasini na ile karatasi ulioandika jina, utavifunga kwa pamoja, utalipua. Chumvi ya mawe ina asili ya kulipuka, yani pa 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 pa, ile ni dawa pia, unajua hiyo mapenzi. Lakini anyway, next time nakufundisha jinsi ya kutengeneza ndonga.